Eh bwana we.
Wewe ni mchokozi.
Wala eh bwana, hata uchokozi haupo hapo.
Wachana na mimi.
Angesema tu ni wimbo poa ya hawa wasee.
Sako kwa mako. Umeona?
Walikuwa sako kwa bako.
Sana.
Bahati na Wisdenga, ukipenda Weezdom.
Yes.
Eh bwana eh. Anyway, round ya pili ndio hii hapa na wageni wetu washafika tayari. Ningependa kwanza wasalimie. Naomba uchukue hii fursa.
Mm.
Weezdom. Weezdom, mkono wako naona, hebu ngoja usitoe hapo, ngoja. Rudisha mkono uliokuwa umeweka.
Woo! Sijai kuja kwa hii show na furaha hivi. Unajua hapa ndio nililia nchi ikasimama.
Leo umekuja unatabasamu.
Woo!
Mkono wako naona ulikuwa umeweka, yani umeweka jirani sana na Manzi wa TRM. Huyu dem sijui kama ndio amegusa nafsi, lakini hayo utabaini baadaye. But welcome to the show Weezdom, chukua fursa.
Asante sana, nashukuru sana.
Umekuja hapa kweli ukalia siku moja.
Yeah.
Nchi ikasema mpaka leo naona watu wanaendelea kuongea. Weezdom alimwaga, unakumbuka
Story.
Hadi walijenga memes.
kweli?
Alilia kweli.
Walijenga
Alilia. Alilia.
Ah, alilia.
Alilia kweli.
Elikulwa.
Alilia.
Ali.
Alilia huyu.
Nashukuru sana tuko hapa na leo nimekuja na Caroli Harvey. Watu wanamjua kama Manzi wa TRM, but beyond ye kukuwa ako branded kama socialite ama kama sijui alikuwa na Eric Omondi, walikuwa na date. She's an artist and we came up with a song, na ndio kitu imefanya leo nimefika hapa kulaunch hiyo song, na beyond that ni msupa wangu saizi. Saizi si Manzi wa TRM, ni Manzi wa Weezdom.
Weezdom. Weezdom umemzungumzia, umechukua nafasi hii kumzungumzia binti hata hajaja.
Yeye hajajiintroduce by the way. Exactly.
Cannot do the honors.
Hajajiintroduce kabisa, amezungumza yule ambaye amemleta. Hata kama ndio nakwambia Nairobi tutaonyesha mambo. Tupo naye Weezdom ndani ya nyumba. Msanii tajika umemsikia, alianza kule pamoja Bahati hivi hivi hapa hapa, akaondoka akarejea, sijui mambo yako vipi, akaondoka tena tena akarejea, akaondoka tena.
Kaondoka tena. Akaondoka tena.
Akaondoka tena.
Mi niko hivyo.
Na alipokuwa hapa ikawa ni gospel, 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 alafu akavuka boda. Tumepeana intro tu vizi.
Aya, sasa dem fulani amazing. T-shirt yake hapo kifuani imeandikwa Manzi Busu, alafu TRM. Alama ya busu, yani lips zile nyekundu, yani zimekoleza pale.
Yes.
Manzi wa mwa TRM.
Manzi TRM. Okay, jitambulishe kwa msikilizaji anayekusikia ambaye hakuoni lakini anakusikia.
Naitwa Caroli Harvey, lakini watu online wananijua kama Manzi wa TRM na saizi Caro wa Wiz.
Ese, dunia imepanic.
I know.
So who is Manzi wa TRM? Who is Carol Lee Harvey?
I'm a business lady personally, so ndajiintroduce tu personally because watu wameniona kwa showbiz tu, but I'm a business lady, yeah.
Biashara gani unafanya?
Construction, because I'm an architect professionally, but I'm not doing anything to do with career, hizo drawings na nini, but so I'm in real estate and construction.
Aha.
Yeah.
That's an amazing thing. So pesa zako una make pesa kutokana na mishe ambazo unafanya kutokana na taaluma ambayo umesomea, right?
Yeah, construction hizo.
Aha.
Yeah.
Wewe kuja kwenye limelight ilikuwa ni kupitia nini?
Ilikuwa ni hiyo story ya Eric Omondi. Yeah, nilisema kitu personal online.
Aha. Take us back.
Nilikuwa kuhusu Eric Omondi, we met in 2018 and then kulikuwa na pesa fulani tulikuwa tumeagree nilipie something. I wasn't selling, ati namuzia kitu, but ile like he told me nitakufanyia kitu fulani and then akani request twende out. So kwenda out, something happened and he did not fulfill the promise. So I just nilikuja tu online na nikasema hiyo story hadi akapigiwa simu, but hii story yote tulikuwa tumeongea na yeye kwanza. Yeah.
Ni story ambayo kweli ilizua gumzo sana kwamba mlihusika kimapenzi.
Yeah, hiyo part ni ukweli, but
Ama nakosea? Kwamba mlihusika kimapenzi lakini hakuweza kutekeleza wajibu.
It's not like alikuwa ananilipa.
Okay, sasa tuwekee wazi bayana ndio asiyekuwa ambaye afahamu aelewe.
Yes, what happened? Unaona vile unaweza, okay, yote nilikuwa nimetoka shuleni, siku, of course ukitoka shule uko na hizo struggles za life because umeachiliwa pia na wazazi. So nilikuwa na shida ya rent hiyo time. So akini request twende out, nilikuwa na stress zangu nikakataa kwenda. So Eric akaniambia stress ya nini?
Aha.
Nikamwambia stress niko nayo saizi ni ile rent inanisumbua na nikitoka hivi agents wanaweza nifungia nyumba. Akaniambia ni shida kidogo, unaweza niambia Hautaki kwenda na mimi out juu ya kitu kama rent takulipia. So after we went out, of course, what happened happened. It wasn't like nilikuwa namuuzia anything, but he was supposed to give me some money the next day, ama hata kama ni hiyo siku yenyewe. Akaniambia nakupea asubuhi.
Kwani ilikuwa ni lazima? Ilikuwa ni lazima.
Haikukuwa lazima, lakini he promised me and then he made me leave the house. Unajua ile kufanya mtu atoke nyumbani, sikuwa nitoke.
Aha.
Yes.
Ah, msichomee Eriko.
Sikuwa nitoke.
Eriko ni beshte yangu.
Sikuwa nitoke.
Hakuna mtu ambaye anachomea mtu.
Ah, ne,
Mandhari tu.
I'm trying to understand.
tu,
How did you and like was that the first experience, like even ulikuwa unajua na mara ya kwanza na Papa Eriko, ama ilikuwa ni mlikuwa mmeshapatana kabla, ama
Contextualize the whole situation.
Tulikuwa tumepatana before, tulipatana live, tulikuwa tumepatana before, yeah.
mlipatana online? Aha. Mkatengeneza usuhuba mkawa watu close.
Yes. So hata kuniambia na nilipia rent ndio tulikuwa na ile uhusiano ya karibu sana.
Kwa nini ukwenda kwa wazazi wako kutafuta hela? Si una wazazi?
Sini, yeah, but okay.
Kwa nini utegemee mwanamume akupatie?
Si kutegemea mwanaume.
Lakini unasema kwamba
It was the heat of the moment. Hiyo time ananiambia twende out, nilikuwa na hiyo shida inanisumbua akili.
sasa kama hajakupatia ungesema sahau, wacha niseme.
Si nilisahau.
Kaa nayo.
Mzazi, wachaneni na Eriko. Eriko ni ndugu yangu.
Hatuzungumzi kuhusu
Ah, Eriko.
Tunauliza Lihavi.
Ah, ni sawa na ni rafiki ya Lihavi mpaka saa hizi, na chochote ambacho wanaongelelea, yani naomba niwaokoe tutoke kwa hiyo topic, kwa
It was a different option.
hapana.
sababu Eriko ni rafiki yangu na ni rafiki wa Karo, so hatuwezi kuja hapa
Lakini unajua wakati kilipotokea kilichofanyika kilipofanyika
Ama Eriko ni mtu wako, ni rafiki yako, ni rafiki yangu
Sana. Yes.
nisikilize.
bas.
Kilichofanyika basi kisingefanyika. Mbona uliamua kumwanika?
Sikumwanika, ndio maana nimekuambia ni kitu tulikaa chini tukaongea.
Mzazi, unajua hapa Kenya si kama Tanzania. Tanzania watu wanapanga vitu sawa, lakini Kenya kitu ikifanyika watu wanahangaika sana.
Aha.
Mbona huyu dem Eriko alisema anampeleka kotini, hajampeleka mpaka saa hizi, unaelewa?
Was it necessary in the first place kuweza kuwekana hadharani kwa jamii na kuweza kufanya jamii iweze kuwahukumu
But tuko kwa entertainment, kwa hivyo siwezi jua chenye walipanga yeye na Eriko.
kwa hivyo ni showbiz.
Eriko ni rafiki yangu, tunaongea na yeye, hata saa hizi nikimpigia simu atashika tu na acheke.
Let's not talk about Eriko right now.
Kwa hivyo yeah, let's stop talking about Eric Omondi.
Let's focus on
Let's talk about Weezdom, Carol Harvey and my new song.
wisdom. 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 Wewe umekuja Wisdom. Wewe ni mgeni kwenye mseto, wewe unahojiwa, kwa hivyo subiri zamu yako. Raundi ya pili, mambo mseto kama kawaida, mzazi Willy Tuva pamoja naye Queen Kadota. SMS 22106 hashtag.
Mambo mseto Wetalia Mutabe at Mzazi Willy Tuva at DJ Flash Kenya at Radio Citizen FM.
Kuna ile 5K nakuja kwa Okaro kwa ajili ya utambulisho wa ngoma. Maanake pia una historia kwenye sanaa, sio kwamba wewe ni mgeni kwenye microphone na kuweza kuimba.
Yeah.
Lakini Weezdom, nataka kumalizia masuala fulani kabla huja tu hand over vile ambavyo mlipatana na Carol Lee Harvey. Msanii ambaye ametoka hapa, namzungumzia Da Mjomba, msanii ambaye ana uwezo mkubwa sana.
Sana.
Na sasa hivi amekuwa akipitia changamoto nyingi sana.
Yeah.
Unafanya nini kwa ajili ya kuweza kumshika mkono na kuhakikisha kwamba pia naye kidogo anasogea, ama ulimsusa?
Unajua ukiwa mentor lazima ukuwe pia na roho ya uzazi. Kwa hivyo Damjomba alikuwa amefungwa jela na tukahakikisha tukaenda tukamtoa. Kwa hivyo yeah, yuko mtaa anahangaika, lakini kumtoa jela ndio jambo la muhimu kuliko yote, kwa sababu ukiwa jela basi huwezi imba.
Sasa yuko mtaa lakini anahangaika, maisha yake sio mazuri. Is he your friend? Bado unamfollow up kumcheck?
He is still my musical son and nina song noma sana na yeye na sina shida hata siku utamuoje ama umpigie simu, sina shida tukishoot hiyo video.
Aha.
Ni mipangilio tu imebaki kidogo, na nitakuwa natoa nyimbo na yeye ambayo tulifanya na yeye na ilikuwa kali.
Aha. Okay.
Tulikuwa tumerekodi nyimbo nyingi, lakini kuna moja kati ya hizo ambayo yeye mwenyewe anatamani, aliniomba nisimamie hiyo video, na
Aha. Okay. Sasa unajua hiyo video muziki haiwezi fanyika kama hali yake haiko sawa. Sasa hivi haiko sawa.
ya najua kimaisha hayuko sawa.
Unaongea naye?
Naongea na yeye, lakini kuna watu wa industry tu kidogo kidogo waliingililia kumuonyesha ni kama wanaweza msaidia, mi nikaacha wamsaidie.
Msaada hauhitaji ushirika, hauna tatizo na ushirika. Ikiwa watu wengi wanasaidia mtu hakuna ubaya, kwa sababu ni msaada, ni msaada.
Ya, na mi nangojea basi wamsaidie, lakini mimi kitu yenye naweza sema hapa kwa Radio Citizen ni kwamba nina nyimbo na yeye ambayo inaitwa Mitego, na najua kuna siku ambayo tunaitoa na itamsaidia mahali Na nitampea rights za hiyo ngoma imsaidie yeye kivyake.
Tutaisubiri. Okay. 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 Oh, okay.
Kwa hivyo najua hali yenye yeye yuko ni mahali ambapo mi nimetoka. Yeye ni mtu ambaye ametoka Mathare kama mimi, na ni uchungu sana kuona bado yuko pale.
Okay. Okay, so tukiendelea, kabla hujakuja kutuambia, sasa umesema kwamba umempata manzi wa TRM na ndio manzi yako. Baada ya kuachana na Eriko, sasa ni manzi yako. Hicho ndio umekitamka. Ila the last time I checked ulikuwa na mwanadada Miley Stacy ambao mlikuwa wapenzi wa chumba actually. And then nikaona kidogo mnaanza kupishana kupitia kwenye mitandao na mkawa mnatumia, wewe unatumia mitandao kuweza kuzungumza vitu ambavyo ni vya kuashiria kwamba hampo pamoja.
Yeah, hatuko pamoja, na hii ni kitu ambayo mtu yoyote ambaye ananisikiliza anaweza elewa. Na Seli ni mwanamke, kwa hivyo anaelewa. Manzi wa TRM ni mwanamke, anaelewa. Wakiingia kwa siasa huwa wanasahau watu wao, kwa sababu kuna watu ambao wanataka kuwashawishi kuwafanyia vitu fulani. Kwa hivyo wakati yeye aliingia kwa siasa, changamoto zilitokea nyingi, na mimi nikasema wacha ni
Changamoto kama gani?
ebu nihesabie, si unajua tu yani hao mademu wakijoin siasa wanadanganywa na hao wanasiasa, nitakupa nomination sijui nini, alafu hana time pia.
So you're trying to say that alikucheat.
Inaweza kuwa pia hajatumika, lakini anakuwa hana time tena. Kwa hivyo yeah, inakuwa hard sana kwangu kudate mtu ako kwa siasa.
Kwa hivyo hiyo ndio sababu.
Wacha niseme hivyo, ni ngumu sana kwangu mimi kudate mtu ako kwa siasa.
Okay, what attracted you to Manzi wa TRM?
Manzi wa TRM mi humuita Caro. She's been my friend, and even the girl you're talking about huwa anaongea na Caro kwa simu. Caro amekuwa mtu anatu advise on how tusikosane, tusiachane. So she's been a friend, and I've been longing to date a friend, and I'm so happy that I'm dating a friend. So yeah.
Ambaye ni So Carol Lee Harvey aka Manzi wa TRM. Kwanza hii Manzi wa TRM, kwa nini ulijiita Manzi wa TRM? TRM?
Ilikuja kwanza on a very light note kwa sababu bloggers walikuwa nakuja hiyo time ya hiyo story ya Eric kuja kunitafuta huko TRM, huyo Thika Road. So akasema wewe kwanza itabidi kuwe manzi wa TRM because kuna manzi wa kila kitu siku hizi, hadi kuna manzi wa hata barabara tu, nasikia kuna manzi wa hii Royal Media Road.
So wewe ni Manzi wa TRM.
Sasa so nikasema acha ni represent hiyo side because maybe hakuna mtu alikuwa na scandal mingi hivyo hiyo time nilikuwa na scandal sana, so walikuwa nashinda hivyo.
Unapenda scandal?
Okay, spendi.
Ama ndio scandal ndio zinakupenda?
Ni scandal zinanifuata, si mimi nazipenda.
Lakini kuna vile mtu anaweza chochea scandal. Do you think like wewe umechochea scandal, like umeitafuta?
Mi kutoka kitambo nakuanga mtu wa kuongea, so ikikuja naenda tu nayo vile inakuja.
So are you taking it as an advantage
Sasa okay, not really.
ya kujulikana labda?
Hapana, hapana. Hizo vitu zinanitafuta.
Sasa hii zinakutafuta. Weezdom ulimtafuta, alikutafuta?
Weezdom alinitafuta. Lakini rafiki yangu, but alinitafuta vile historia ya Eric ilikuja sana.
Alikutafuta akisema kwamba nataka kudate ama alikutafuta?
Hapana, alinitafuta cause alirealize kuna time nilikuwa na stress sana hadi naingia live kwa Instagram naongea vibaya, na mimi ni mtu namuadvisingi, unaona? So akaniambia hapana, you can't, huwezi kubali hizi vitu za online zikufanyie mpaka unapata depression. So akakuwa pia anani advice, hata kama mimi namuadvise, but bado pia akakuwa sasa stronghold yangu hiyo time, ananipigia simu tunaongea hadi hata 5 hours akiniambia usikubali social media ikuweke down, because kuna time nilikuwa naingia mpaka live na tusi watu juu ya matusi za watu zimekuwa mingi kwa hizo blog, zimenishafanya mpaka na feel ni kama I have to be defensive and I can't do it alone. So ni yeye alikuwa ananipatia nguvu hiyo time pia.
Don't you think kwamba ulikuwa kwako kupata hayo matusi ilikuwa ni mwiba wa kujichoma, kwamba ni kama ambao uli attract matusi?
Yeah, najua nili attract na ni kitu sikuwa na expect. Yeah.
Do you regret what you did?
No, I don't regret at all.
You will do the same given a chance.
No, I can't do the same, but pia si regret.
Meaning you regret? So what have you learned from that experience? Kumexpose Eriko, kutukana na watu wanaokufuatilia mtandaoni. What lesson have you learned?
Okay, I've just learned to focus. Na, yeah, ile mi na focus tu sasa, siwezi angalia, ukiangalia kile kitoto wanasema utafanya kile unataka.
Okay, nikuulize, dem ambaye ana mada form 4 ama dem yuko hapo nje anajifunza nini kutoka kwako? What's that thing ambayo unaweza sema kwamba ana learn kutoka kwako?
From the past.
Whatever.
From your life.
From my life. Okay, si kila mtu tu
Yaani akienda mtu tu akienda sasa hivi kwenye Google andike tu Manzi wa TRM, Carol Lee Harvey.
What pops?
What pops?
Okay, niliban. Sio nimekubali. But sasa wacha tu focus tutengeneze jina.
So unakubali kwamba uliharibu jina.
Aki niliharibu jina.
Okay, you're laughing, meaning is it funny?
It's not funny. Ananicheka huyo. He's laughing at me.
Okay.
Yeah.
So you know that you did what you did was wrong. Eh? Ndio maana nataka kujua mtu anajifunza nini sasa kutoka kwako.
Yeah. Of course. Well, okay. I hope tu wacha kucheka Weezdom. Hakuna kitu cha mtu kujifunza kutoka kwangu. I'm not a good example.
Wow.
Yeah, so
Is that the kind of love you want to?
no, of course no.
Weezdom, it's not funny. Kindly,
Weezdom, stop laughing.
Tunajaribu kujenga jamii. Weezdom, acha kucheka.
tunajaribu kujenga jamii.
Na unasikia mwenyewe anasema it's not right.
Yeah.
She's trying to make it right now.
So don't laugh.
Yeah.
Sawa.
Don't laugh about it.
Okay, babe, jikaze.
Okay, I was just okay, kitu tu naweza sema, I'm sure kuna mtu alilearn something out there. Yeah, that hata kama si celebrity but mwanaume wote tu anaweza kuambia kitu chochote na hivyo, so women need to be careful. So kuna wale wale learn but kuna wale walinitusi because I came out openly. I sikuwa na any disclaimer ama nilikuwa tu na confidence ya kuongea publicly. Yeah, but kitu moja nikasema pia, just because nimeongea yangu haimaanishi mtu mwenye hajaongea ati yeye ndio ni mzuri kunishinda. Watu wana go through a lot of things but they don't say.
Okay. I believe kwamba jamii inastahili kujifunza kwa mtu yoyote ambaye anapewa nafasi ya kuweza kujulikana na watu wengi. Umepewa hiyo nafasi. Ndio, unfortunately ulijulikana sio kwa kitu kizuri, kwa kitu kibaya, but you have a chance to change and make it right.
Make it right.
Yes.
How do you want to change and make things right for this society? How would you want to be?
Naweza taka tu watu wa explore the real me. I mean, see, I was not real, but now who I am. Because hizo vitu nilikuwa naongea ni vitu za past. Saizi mimi ni mtu different.
Okay.
Yeah, so sahii naimba. Yeah, so through music and everything that able kuinteract na watu.
Okay.
Yeah.
So hii ngoma ambayo umetoa na Weezdom kidogo inarusha maswali. Kadoti, kwa mfano maswali gani ambayo unaweza yaona katika wimbo kusikiza?
Anasema kuwa tuna promote ile yani wanawake kuwa na wale mubabas ama sponsors, alafu pia wanaume yani hamna tena kwenda kujituma, kuna wale wamama ambao umewategemea, sugar mummies.
Mababa.
Yeah.
Hii ngoma ina ujumbe gani? Weezdom. Lengo la kuandika huu wimbo ilikuwa ni nini?
Leo mmenichekesha. Leo nayo mzazi amepata Karo. Naambia Karo ile siku atafika mseto ataulizwa maswali hajaiulizwa. But hii wimbo ni idea ya kitu niligo through mahali. So nilinyang'anywa dem na mzee.
Miley Stacy sasa.
Sijataja mtu. But
So katika huu wimbo
nilinyang'anywa dem na mzee. So kwa hii wimbo ni conversation ya dem ameenda na mzee, ako na reasons kwa nini ameenda na huo mzee, but mimi kama kijana najitetea kivyangu. Kwa nini hafai kuenda na huo mzee? So that's the topic, but it's something that happened to me. So nikiandika na Karo ilikuwa real sana, and the time we were writing this song we were friends, and she knows who did that to me.
Okay. So Carol,
And
naomba kufahamu, would you date a mubabas?
Yes. No, me I don't do sponsors.
You don't do sponsors.
Yes, at all.
But kwenye song ulivyoongea ni kama unashabikia.
Ni ile tu nimeandikiwa song na nikaambiwa na best friend wangu niimbe, nikakubali.
But don't you feel like jamii itakuchukulia kwamba you are advocating for?
Already wameanza kuniambia hivyo ati na prefer mzee nini. Of course maswali kaa hizo from fans.
Is that the kind of message you wanted maybe kufika hapo nje kwa wengine waone kwamba sponsors is the way to go?
Unajua Weezdom alikuwa anatetea vijana na mimi nilikuwa naongelea wazee.
Okay.
Yeah.
mzazi, by the way, before we play the song.